Kulingana na Kriegler report inasema ya kwamba uchaguzi utafanyika tu 2 years preparation kama imefanyika 2.5 years before the actual electoral process. Sasa hivi IEBC ndio imeingia ofisini, hatujakuwa na working IEBC office, na vile hakujakuwa na working IEBC office, hata process yao bado inaendelea. Sasa wewe niambie, already hiyo period ambayo iko recommended kwa Kriegler report kwamba uchaguzi ufanyike tu kama preparation imemalizika baada ya miaka 2.5, hiyo threshold naona hatuta achieve. Wewe unaona uchaguzi itafanyika? Sio, inaweza kuwa ni mbinu ambayo Ruto atatumia aseme ya kwamba we have not had enough time in office as IEBC and therefore no election will take place.
No, tunatumia sheria. Sawa, sheria inasema baada ya muhula 5 lazima kukuwe na election.
Lakini Kriegler report nayo inasema preparation zikuwe 2 years earlier before a credible process can enable the voters to vote.
Kuna sheria imepitisha.
Sasa huoni hiyo sheria inavunjwa na William Samoei Ruto?